Naam, kwa wakati mwingine wasikilizaji, niwakaribishe kama kiada kwamba karibuni kwa mara nyingine, ili tuendelee kwenye darasa ambalo tulishalianza, ukweli wa ukweli ndani ya ukweli, ambao ndio tumeendelea kuuzungumzia, ambao unatutia moyo sana kokote mliko, kokote mnatusikiliza kwa lugha hii tunayoiongea adhimu Kiswahili, na wakaribisha tena kwa mara nyingine. Ungane nami kokote uliko, jumuika nami tuzungumze sote, hasa tunaposikiliza neno la mwenye neno lenye mamlaka ya mwenye mamlaka. Kwa hivyo nikukaribishe ujumuike nami katika mwendelezo. Utakumbuka kipindi kilichopita tulianza sasa kupakua, kufukua makaburi ambayo yametufikisha hapa tulipo, ambapo uchaguzi wetu umetuweka. Mwanzo sura ya 3 tukiongelea maisha yasiyotarajiwa na mbingu, ila ni maisha yetu tuliyoyachagua. Tuliishia hapa, tuliishia juu ya yule nyoka mwerevu ama kiumbe mwerevu anakutana na yule mama katika bustani ya Eden, anakutana naye, anauliza swali la ujumla, sio specific question, sio swali la ni swali la mtego, Kiswahili kingine, swali la mtego, ili anayetegwa ategue jawabu. Kwa hiyo hapa sasa ni kama swali la kitendawili, tega tegua. Hilo ndilo swali ambalo linahojiwa hapa. Kwa tuliachia hapa na kupeana angalizo kwamba usisikilize kila mtu, usisikilize kila wito, lakini adui hayuko kwenye umbo unalomchora ama tunalomchora kwenye picha, sio huyo. Lakini ujue shetani yupo na ni halisia, wala sio hadithi za Abunuwasi, yupo halisia. Sasa tunaendelea hapo leo, swali likijengwa sasa, which is which? Sasa nini ni nini? Kwa sababu yupo aliyesema, mama alituambia, huyu ambaye wanaongea hapa, yule mwanamke anasema tuliambiwa tusile matunda ya mti fulani, tena unataja wa ujuzi wa mema na mabaya, anasema hivyo, lakini yeye badala yake akala. Sasa tunajiuliza swali la leo, sasa upi ni ukweli? Upi ni ukweli? Upi ni ukweli uliosemwa na Mungu ama uliosemwa na huyu adui mwerevu? Sasa ndio maana tumeulizana which is which, kipi ni kipi, ama ukweli ni upi? Sasa tuombe, mwanafunzi mwenzangu. Mungu uliyeituma kweli yako ituweke huru, uliye Mungu wa kweli, yupo msikilizaji wako na mimi msikilizaji wako, wote kwa pamoja tunangoja tuelekeze, tujue kweli ni ipi. Tusaidie sasa kwenye hoja ya leo inayotuuliza sasa ukweli ni upi. Tunaomba tuongoze. Rafiki yangu msikilizaji naye anatamani kuijua kweli, kwamba kweli ni ipi sasa kwenye haya mandhari, ukweli ni upi na tufuate upi? Tumfuate nani sasa kati ya hawa wawili? Maana wote ni vigogo, kila mmoja na sera zinazoonekana ni njema machoni pa msikilizaji. Sasa je, tumfuate yupi? Tuongoze mwenyewe kwa jina la Yesu Bwana wetu, amen. Zaburi tuliwahi kuisoma, Zaburi tulishawahi kuisoma, na ndipo kwa hasa tumekuwa tukijenga neno letu hapo kabisa. Sasa nikumbushie tu, maana hapo ndipo mahala pala ambapo tumekuwa tumejenga sana neno tunalojifunza. Zaburi ile ya 119. Zaburi ya 119. Hapo ndipo ambapo hili darasa letu tumelijenga. Zaburi ya 119 fungu la 105 lasema, neno lako ni taa ya miguu yangu. Neno lako, sio neno la mtu, neno lake mwenye neno, ndio, na mwanga wa njia yangu. Kwa hiyo hapa sasa, kwa vile swali tumeulizwa which is which, ipi ni ipi, ukweli ni upi? Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3 anzia fungu la kwanza mpaka Ufunuo 20. Swali la wanadamu wanalouliza which is which, ambalo halipo Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, lakini kwenye Mwanzo sura ya 3 watu wanauliza which is which, ukweli ni upi? Marafiki zangu, leo tutakuwa tumejenga kwenye fungu la 4. Kwenye fungu hilo la 4 tutatembea nalo mpaka fungu la 6. Anasema hivi, Baada ya kuwa huyo mama, huyo mwanamke, unajua mpaka sasa hajatajwa kwa jina, huyo mwanamke akasema vile fungu la 3 tuliona, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale, sawa, wala msiyaguse, msije mkafa. Alichosema huyu mwanamke ni kweli au sio kweli? Ndio tunataka tujiulize, ni kweli au sio kweli? Haya, huyu mwanamke, kwa maneno ya huyu mwanamke, ina maana haya maneno aliyasikiliza kwa Mungu aliyezungumza nao. Ina maana ni kweli kwamba hawakupaswa kula matunda ya ule mti waliozuiwa, ni kweli. Sasa sikiliza mtihani kwenye fungu la 4. Nyoka anajibu hoja ya mama aliyoijibu, aliyoisema fungu la 3. Anasema nyoka yule mwerevu, kumbuka, akamwambia mwanamke. Unajua hapa maongezi wanayoongea ni nyoka na mwanamke. Swali ni hivi, hivi baba alikuwa ameenda wapi? Unajua hapo maswali ya kujiuliza. Unajua hapo maswali ya kujiuliza. Hivi mama alikuwa ameenda wapi? Hivi unajua kuna wakati mwingine kama una sababu ya kuwa mbali na mwenzi wako, usiwe mbali na mwenzi wako. Unajua the more distance, kwa kadri unavyoweka umbali, ujue majaribu anayokutana nayo mwenzako, huwezi kujua uzito wake ni mgumu mno. Kwa hivyo shetani anasema, nyoka akamwambia mwanamke, hajamwambia mwanaume, mwanamke, akamwambia hakika hamtakufa. Hakika hamtakufa. Shetani anahakikisha, anayadhibitisha maneno yake. Nyoka anasema hakika hamtakufa. Fungu la 5, kwa maana, angalia mashtaka anayoyaweka, angalia idea anazojenga, hoja anazoweka. Anasema ya kwamba kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho. Anaainisha faida ya kula tunda lililozuiwa. Sikiliza maneno sasa. Unaona, unaambiwa kijana, unaambiwa kama wewe kijana una miaka mingapi? Na miaka 20. Umejitunza? Ndio nimejitunza. Wewe mjinga. Wewe umejitunza mpaka sasa uko mwenyewe mwenyewe. Wenzako wanakula starehe, wenzako wanakula raha. Onja na wewe raha hizi. Unaona unapewa ofa. Kwa hiyo anaendelea anatoa ufafanuzi wa maneno wa kwa nini Mungu aliwazuia. Anasema ni kama anasema mimi najua. Mimi najua aliwazuia kwa sababu anajua ya kwamba mkila mtafumbuliwa macho. Swali, kwani mpaka hapa walipo hawana macho? Ni macho gani anayoongelea? Angalia ofa za ajabu. Mtafumbuliwa macho, jambo la kwanza. Jambo la pili, nanyi mtakuwa kama Mungu. Angalia uongo, mtakuwa kama Mungu. Kuwa Mungu kama namna gani? Angalia uongo wa pili. Na tena anaongezea point yake, mkijua mema na mabaya. Kwani mpaka sasa hawajui mema na mabaya? Si wanayajua? Ndio maana walishawekewa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ofa, fungu la 6. Mwanamke yule yule, stori zote hizi ni za mwanamke, bado wanaongea na mwanamke. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, yani siku ile ule mti ukafaa kwa ajili ya kuwa chakula, wafaa kwa chakula. Anasema tena wapendeza macho, kwani siku zingine alikuwa hauoni, alikuwa anauona. Nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Maarifa gani aliyoambiwa na shetani na nyoka mwerevu? Basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Kazi iko hapo. Kazi iko hapo. Huyu nyoka mwerevu bado anaendelea na maongezi na mwanamke. Leo anajibu hoja yake ya fungu la 3 alilokanusha. Si kukanusha, kusema kweli sio kukanusha, ila ni kwamba anadhibitisha alichokisema. Anasema kwamba Mungu alituambia tusile, hakika tusile wala kugusa, na tukigusa au tukila ni kwamba tutakufa. Maana alisema msije mkafa. Sasa adui anamletea maneno, na anapomletea maneno anakanusha sentensi ya 3 ya fungu la 3 inayosema kwamba tuliambiwa tusiguse wala tusile, tusije tukafa. Sasa shetani fungu la 4 anakanusha aliyosema yule mwanamke. Anamwambia, ni kama anamwambia, wewe mama mjinga, umedanganywa, mlishadanganywa. Ndani ya ule mti kuna ofa kibao.
Kuna ofa kibao, kuna manufaa kibao, kuna marupurupu kibao. Nenda ule, wewe ni mjinga, kula. Mtu mwingine akaandika anasema ya kwamba tena wakati anaongea na Hawa, wakati anaongea na huyo mwanamke, huyo nyoka alikuwa anatafuna, anakula lile tunda, ni kana kwamba anamuonyeshea kwamba mbona mimi nakula, mbona sijafa? Mbona sijafa? Kwa mama akapewa zile ofa za kula lile tunda, ile dhambi ya fungu la tatu walioambiwa na matokeo yake. Shetani kwenye fungu la 4 anafanya attachment idea, anaikandamiza, unaona, anafuta ule uwezo wa na nguvu ya fungu la tatu, hasa matokeo yake anayafutilia mbali, wasiyajue ama wasiamini kwamba kuna kufa. Anasema ya kwamba mama, sikiliza ofa nikwambie ambazo mtazipata baada ya kula. Moja, mtafumbuliwa macho. Nimeuliza swali wasikilizaji na wanafunzi wenzangu, kwani Hawa na Adam kwani hawakuwa na macho mpaka sasa? Kwani ni vipofu? Nikwambie, ni kukaa makini na corrective questions. Ni kukaa makini sana na maswali jumuishi, swali la ujumla ambalo linakuacha wewe uliyeulizwa ujiongeze mwenyewe. Maswali ya hatari sana. Angalia ofa anazotoa. Mtafumbuliwa macho. Nimeuliza, kwani walikuwa ni vipofu? Kwani walikuwa hawaoni mpaka hapo? Maana kama angekuwa haoni, angemuonaje huyu mnyama ambaye anaongea naye, huyu nyoka mwerevu? Angemuonaje? Ina maana macho alikuwa nayo. Ni macho gani shetani anayo yaongelea hapa? Ni macho gani? Mwanafunzi, na wewe una kazi ya ziada ya kujifunza. Ni macho gani yanaongelewa hapa? Halafu nanyi mtakuwa kama Mungu, uongo wa mchana. Mtakuwa kama Mungu, uongo wa mchana. Ndio anasema kwamba mkijua mema na mabaya. Kwani hawakuyajua mema na mabaya? Mwanafunzi mwenzangu, hawakuyajua. Fungu la 6, mwanamke, angalia hitimisho la maamuzi ya mama. Maamuzi ya huyu mwanamke. Fungu la 6 inasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Mama huyu mwanamke, mpaka sasa hajatajwa jina, huyu mwanamke akachukua lile tunda. Hoja ya adui yake aliye mwerevu ikamshinda. Naomba nikwambie msikilizaji mwenzangu unayetusikiliza katika Hope Channel, popote pale ulipo, usidhani wewe ni mwerevu kuliko Hawa. Usidhani ni mwerevu kuliko Hawa mama yetu. Usidhani ni mwerevu. Wewe ni mwelewa mno, una elimu ya hali ya juu kwamba kila mishale ya adui unaifahamu. Usidanganyike, usidanganyike, tusijidanganye. Adui anatufahamu miaka 6,000 ya kuumbwa kwa dunia na usazo. Yeye yupo kabla ya dunia kuumbwa. Yeye yupo, anatufahamu ndani na nje, anatufahamu, anakufahamu vizuri. Ni mambo gani unapendelea anayafahamu. Na kwa mfumo wa maisha yake anakuja kulingana na mfumo wa maisha yake. Napendekeza, anakuja kwa mfumo wa maisha yako, na ndivyo anavyokujaribu. Ndio. Kwa hiyo akamwambia, akatoa pendekezo lenye ofa. Ndio swali tunalojenga hapa sasa, which is which? Alichosema Mungu ni sawa ama alichosema huyu nyoka mwerevu ni sawa? Nani mkweli? Nani mkweli? Nani tumwamini? Zaburi 119 fungu la 105, neno lako ni taa ya miguu yetu na mwangaza wa njia. Neno linatuambia kweli. Inasemaje? Nani mkweli kati ya hawa wawili? Mungu alisema msile wala msiguse, msije mkafa. Shetani anakuja anabatilisha maneno, anasema mama, hakika hamtakufa. Ni kana kwamba mama aliposikiza hii sentensi ya huyu nyoka mwerevu, hakika hamtakufa, ni kana kwamba anavuta usikivu zaidi, asikie hatutakufa aje? Hatutakufa tena, kuna nini? Kwani mbona tuliambiwa tutakufa? Ni kana kwamba mama anavuta usikivu ajue zaidi. Wapendwa, huyu mama baada ya kuwa amepewa ofa zote, huyu mwanamke ameelezwa ofa kana kwamba Mungu hakuwapa manufaa ya kutokula tunda lile au kula lile tunda. Mungu alishakuwa amewaambia kwamba msile tunda, full stop. Mkila hilo tunda ina maana mtajiletea madhara. Alishawaambia kitambo. Tena miongoni mwa madhara ambayo alishawapa zamani, mtakufa. Lakini kwa habari ya macho walikuwa wanaona ni macho gani waliyataka, na aliyewapa haya macho ni Mungu mwenyewe. Macho gani haya, msikilizaji mwenzangu, ambayo shetani anayapendekeza kama ajenda mpya kwenye kikao cha bongo za hawa wazazi?
Ajenda mpya. Na wakati tuwe makini na ajenda mpya kwenye maisha yetu. Mungu ana ajenda kwa ajili ya maisha yako. Shetani anakupatia ajenda nyingine. Anakupa ajenda nyingine. Kwa mfano, nimeendelea kutolea maelezo haya nikiwa darasa la tano, kama sio darasa la tano, la sita. Na ndio kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza nikiwa darasa la sita kama sijakosea. Mwanafunzi mwenzangu, mimi nilikuwa ni kiranja na yeye alikuwa ni kiranja. Sasa hili kundi la hao viranja mwenzangu walikuwa wanavuta sigara, sportsman. Sasa wakaniambia, Isaac, hivi na wewe mbona unakaa mjinga mjinga, sina wewe jaribu kidogo. Kwa akanisogezea kidogo, nikavuta kidogo. Unajua kitu ambacho ukifahamu unapokitumia unaona ni kama umeingia kwenye ulimwengu mwingine. Ulimwengu mwingine ni mambo ya ajabu, na ni darasa hilo hilo, la sita kuelekea la saba. Nikawa ni mgonjwa. Nilipokuwa mgonjwa, basi mama akaambiwa, katika kuuliza kama kupata matibabu kwa nje hivi, akaambiwa na watu wengine kwa dawa ya huyo mtoto inayomsumbua wewe mtafutie bia. Mtafutie bia. Kipindi kile mnaokumbuka vizuri, kuna bia ambazo zilikuwa zinaitwa Pilsner, inang'ara kama simba. Hizo kwenye matangazo zilikuwa zinatangazwa, unasikia unaona. Sasa baadaye mama sakaja jioni nyumbani. Mama akaja jioni, akaja na bia kama tatu. Hizo za Pilsner akaja nazo. Alipofika mbele yangu, niko darasa la sita, kaniambia, mwanangu njoo. Mwanangu njoo, nimepewa hii ni dawa ya ugonjwa wako nao kusumbua. Kwa mwanangu njoo. Nikamsogelea mama, akamimina kwenye glasi. Nikiwa darasa la sita, ndiyo kwa mara ya kwanza nikanywa bia aina ya Pilsner, nikanywa. Nilipojaribu nikaona ni kama ninatapika hivi, ni kama naona kama niko maisha mengine kabisa. Unaona? Napenda nikwambie msikilizaji na mwanafunzi mwenzangu, kwa vile tunaendana na mfuatano wa maneno haya, Mwanzo sura ya 3 nenda nao mpaka Ufunuo sura ya 20, kwa ujumla ni anguko la mwanadamu, kwa ujumla uchaguzi wa mwanadamu, kwa ujumla uchaguzi na matokeo uchaguzi wa mwanadamu, tofauti na Mwanzo 1 na Mwanzo 2, uchaguzi ambao unatufikisha hapa tulipo. Ndio ajenda tunayoshughulika nayo, maisha ambayo hayakutarajiwa na Mungu. Kama tusingechagua haya, tusingekuwa tunaona hata kwa sasa. Msikilizaji na mtazamaji wa Hope Channel, popote ulipo, haijalishi, najua kuna wakati umepata fursa ya kusikiliza kweli ya Mungu. Kweli hii ambayo inapaswa ikuondoe kutoka hatua A kwenda hatua B, lakini kwa sababu hujayaelewa ama umeyaelewa vizuri maelezo uliopewa katika point A, sasa kinachotokea ni kwamba huyu ambaye anajifanya ni mjuaji katika kundi la point B anakuambia, jamani, kwani huo nao ni ukweli? Sasa huo wala sio ukweli. Ukweli ni huu, chagua njia yako mwenyewe kulingana na dhamira zako unavyoona zinakuongoza, chagua hiyo, wala usisikilize haya maneno. Sasa hapo ndipo kwenye shida ya uchaguzi tunaochagua wenyewe. Mungu ametoa maelekezo ya namna gani tumchague, amesema mwenyewe. Tulisoma vipindi vilivyopita tukasema kwamba yeye anasema yeye mwenyewe katika Yohana sura ya 14 anasema kwamba mimi ndimi njia. Amesema mwenyewe mimi ndimi njia, mimi ndimi njia, na hakuna awezaye kuingia kwa Baba asipopitia kwangu. Mimi ndiyo njia. Kwenye hoja hii wangapi wamedanganywa? Wangapi wamedanganywa leo? Wangapi wamedanganywa leo kwenye habari ya kweli na uongo? Wangapi wamedanganywa leo? Wengi tumedanganywa, wengi tumedanganywa, wengi wengi. Unaambiwa kuvaa hivi, kuvaa hivi sio vizuri. Ninasikiliza baadhi ya stori za vijana. Wanasema kwamba kuna baadhi ya maeneo ya kazi ukiingia unapewa aina ya vazi la kuvaa. Haya maeneo yawezekana unayafahamu vizuri. Yapo maeneo ambapo vijana hawa wanaambiwa kwamba hapa vazi letu ni la kukomea hapa, ama ni la kukomea mahali fulani, kulingana na maeneo husika. Vijana walio wengi kwa sababu ya ujira na maisha yao wanaamua kuvaa hivyo. Lakini je, Mungu anataka vazi la aibu hilo? Lazima tujiulize. Anataka vazi la aina hiyo? Lazima tujiulize. Lazima ujiulize kwamba hili vazi ni sawa mbele za Mungu. Mungu anasemaje? Anataka vazi la aibu hivyo? Lazima tujiulize. Kuna mahali wewe unafahamu vizuri, unafahamu vizuri. Kuna ofa ziko nyingi. Waafrika wenzangu, labda siku nyingine tutaliongelea hivi. Je, Mwafrika ni nani?
Mwafrika ni nani? Kuna wakati nilikutana na mzungu anabadilisha nywele zake za kizungu awe na nywele za Kiafrika na anajipaka dawa kabisa awe ni mweusi. Wangapi wamedanganywa leo kwamba kuwa Waafrika ni kama laana? Pengine labda kwenye vipindi vifuatavyo tutaongea habari hii kwamba ni rangi gani inayofanana na Mungu. Je, ni nyeusi au ni nyeupe? Tutajiuliza hapa. Kwa hiyo unakuta Waafrika, zipo nyumba maalum, zipo ofisi maalum ambazo ni za kubadilisha ngozi za watu kutoka rangi hii kwenda rangi nyingine. Zipo ofisi maalum ambazo zimetengenezwa na wabunifu wa sayansi ya leo ambao wanasema kwamba nywele hizi ni mbaya, tengeneza nywele hii ndiyo nzuri. Ni katika ulimwengu tulionao wa kukwambia, na bado unaacha mdomo wazi na swali, je, kweli ni nini? Kweli ni ipi? Nifuate njia gani? Nifuate njia gani? Wanafunzi walimuuliza Yesu siku moja, Bwana, unasema kwamba wewe ndiyo njia, mbona sisi hatuijui njia? Akawaambia, jamani, mimi ndiyo njia. Maana yake ni kwamba wakufuata ni yeye. Maana yake katika muktadha tunaoongelea sasa, Hawa alipaswa amsikilize nani? Alipaswa amsikilize aliyemwambia maelezo ya awali. Baadaye, mwisho wa maamuzi ya yule mama, alichukua lile tunda akala. Tunaachia hapo fungu la 6. Yule mama alichukua lile fungu akala, na alipokula nini kinatokea? Kipindi kijacho kinajibu hoja tunayoiongelea, lakini ninapokuacha hapo, fanya maamuzi yako. Yale Mungu aliyokuambia kutokuyafanya tusiyafanye. Yale Mungu aliyosema tuyafanye, tuyafanye barabara kwa ajili ya faida yetu. Mungu kwa kusema msile mti huu alimaanisha mema yao, mema yao. Angalia dhambi inavyofanya. Huyu mama akachukua lile tunda akala. Unajua hakufa hapo. Alipochukua lile tunda kula kwake, kumaliza kwake, sijui kumaliza kwake au wakati anakula, akampatia na mume wake. Inaitwa dhambi shirikishi. Nayo tukipewa muda tutaiongelea madhara ya dhambi shirikishi. Watu wengi leo wanakufa kwa dhambi shirikishi. Ukupanga hilo, ukapangwa na mtu, ukatenda dhambi kwa sababu umepangwa na mtu. Rafiki yangu unayenisikiliza, msikilizaji wangu, mwanafunzi mwenzangu wa Hope Channel, popote ulipo duniani, swali la leo tumelijibu kwa namna hiyo. Huyu mwanamke alipaswa kubakia kwenye kweli aliyoambiwa, lakini tunapoendelea sasa na fungu la 7 linalofuata na mwendelezo wake, tutajibu hoja hii sasa. Kweli ni ipi? Nani mkweli? Nani mkweli? Mungu akubariki rafiki yangu. Najua unatamani kuijua kweli, kweli inayotuweka huru sote. Mungu akubariki, akushibishe mwenyewe na kweli yake katika Kristo Bwana wetu, amen. Tufumbe macho tuombe. Ulipo rafiki yangu, Mungu wa milele uhimidiwe sana kwa ajili ya neema yako inayotuokoa. Asante kwa ajili ya neno lako linalotufundisha kusimama kwenye njia kuu, kusimama kwenye neno lako pekee, kusimama kwenye uchaguzi wetu hasa wa kukuchagua wewe. Simama nasi, simama na msikilizaji wangu anayetusikiliza kokote aliko duniani kote, akifuatilia haya au hili darasa. Uwe pamoja naye. Ametamani kukujua, tumetamani kukujua na tunatamani kuendelea kukusikiliza wewe. Lakini pamoja na hilo, yupo adui. Tunapotamani kukujua, anakuja anatuambia kwamba achana na huyo, mnisikilize mimi. Tunatamani tukusikilize wewe. Uwe pamoja nasi. Bariki msikilizaji wangu anayenisikiliza, anayekusikiliza kupitia neno lako, useme naye ndani ya moyo wake. Najua natamani kukufahamu, mfundishe mwenyewe. Tunapopitia hili darasa na mwendelezo wake, tufundishe mwenyewe. Tunaomba na kuamini katika Kristo Bwana wetu. Amen. Karibu kwenye kipindi kijacho.